DSJ Broadcasting Competition 2021. Tambua kipaji chako, zingatia maadili yako.
Hapa DSJ FM inayosomwa kwako nami Nevumba Abubakari. Kwanza ni muhtasari wake. Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itatoa mwongozo wa ulipaji wa kodi na misamaha kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Na katika habari za kimataifa, serikali nchini Ethiopia imeamuru kuondolewa kwa maafisa 7 wa Umoja wa Mataifa. Habari kamili. Dodoma. Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali inaandaa kitini ambacho kitatoa mwongozo wa jinsi mashirika yasiyo ya kiserikali yatakavyonufaika na misamaha ya kodi iliyopo kwa mujibu wa sheria. Rais Samia amesema hayo jana jijini Dodoma wakati wa mkutano mkuu wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali na Kongo uliozikutanisha NGO zote zinazofanya kazi hapa nchini. Kauli hiyo Rais Samia imetokana na maombi yaliyotolewa na mwenyekiti wa NaCONGO Daktari Lilian Badi wakati akiwasilisha risala kwa Rais Samia kwa kueleza changamoto mbalimbali zinazoyakabili mashirika yasiyo ya kiserikali. Daktari Badi ameongeza kuwa changamoto hizo ni pamoja na upatikanaji wa misamaha ya kodi kwa mashirika hayo na changamoto ya vibali kwa kazi kwa raia wasio wa Tanzania. Dar es Salaam. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA leo Oktoba mosi inaanza usajili kwa watoa huduma binafsi wa magari ya maji taka. Meneja uhusiano kwa umma mamlaka hiyo Everlasting Liaro amesema lengo la usajili huo ni kuratibu huduma ya maji taka kupitia magari sambamba na utoaji wa vibali vya uendeshaji wa shughuli jijini humo. Pia usajili huo unalenga kuhakikisha maji taka yote yanayonyonywa na mwagwa kwenye mabwawa ya kutibu maji taka yanayomilikiwa na DAWASA. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Shirika la Afya Duniani limesema kwamba ni takriban 2% pekee ya watu barani Afrika ambao wamepokea chanjo za COVID-19. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP limeeleza kuwa mataifa 15 kati ya jumla ya mataifa 54 barani humo yamechanja takriban 10% ya watu wake na kufikia viwango vilivyokusudiwa kufikia mwisho wa Septemba. Mratibu wa chanjo barani Afrika kutoka shirika hilo Richard Mihingo amesema kwamba kuna hatua zilizopigwa ingawa kuna safari ndefu kuelekea kuchanja 40% ya watu wake kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Addis Ababa. Serikali nchini Ethiopia imeamuru maafisa 7 waandamizi wa Umoja wa Mataifa waondolewe nchini humo kwa kile ilichokiita kuingilia masuala ndani ya nchi hiyo. Hatua hiyo imechukuliwa huku wafanyakazi wa utoaji huduma za kibinadamu wakitoa tahadhari za kuwekewa mipaka ya kufikia kwenye eneo la Tigray lililokumbwa na migogoro wa vita na mapigano kwa takriban miezi 11 sasa. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje nchini humo imesema kuwa maafisa hao 7 waandamizi wa Umoja wa Mataifa ambao wametajwa kuwa ni watu wasiotakiwa kuwepo na kupewa saa 72 za kuondoka nchini humo. Na kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itatoa mwongozo wa ulipaji wa kodi za misamaha kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Na katika habari za kimataifa, serikali nchini Ethiopia imeamuru kuondolewa kwa maafisa 7 wa Umoja wa Mataifa. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM iliyosomwa kwako nami Nevumba Abubakari. Endelea kusikiliza vipindi vinavyofuata.
Dar es Salaam. Pia amesema kuwa jambo lingine la kutafakari ni katika mamlaka za serikali, hasa Wizara ya Ardhi na Mipango Miji, kufanya kazi kwa karibu na taasisi za dini ili ziweze kusaidia jamii kujua sehemu ipi sahihi kwa shule, makazi na uwanja wa mikutano ya wananchi, maeneo ya kuzika pamoja na sehemu za ibada.
Tumekubaliana kwamba tutatengeneza mpango kazi kwa kila mkoa ambapo utaeleza kabisa umahususi wa fursa katika kila mkoa, kiwango na thamani ya pesa itakayotumika katika kila mkoa, mahitaji yanayohitajika kutoka kila mkoa na maandalizi yanayotakiwa kutoka katika kila mkoa.
Na katika habari za kimataifa, Wanadiplomasia wa Marekani na Urusi wanategemea kufanya mazungumzo mjini Geneva katika mkono mpya wa majadiliano baina ya mataifa hayo mawili yenye uwezo mkubwa wa silaha za nyuklia tangu mkutano baina ya Marais Joe Biden na Vladimir Putin mwezi Juni. Inatarajiwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na Marekani Wendy Sherman na mwenzake wa Urusi Sergei Ryabkov watazungumza kwa karibu siku nzima. Shirika moja la habari la nchini Uswisi ATS limesema mada kuu katika mazungumzo hayo zitakuwa kupunguza silaha na teknolojia mpya katika masuala ya anga na akili bandia. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa DSJFM. Na kabla ya kumaliza taarifa ya habari, tusikilize tena muhtasari wake. Mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki unategemewa kutengeneza fursa kwa Watanzania katika utekelezaji wa mradi huo. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limeandaa warsha ya kukuza uelewa wa sheria ya usimamizi wa mazingira. Na wanadiplomasia wa Marekani na Urusi wanategemea kufanya mazungumzo mjini Geneva. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa DSJFM. Jina langu ni Ali Salim.
Na moja kwa moja kutoka Ilala jijini Dar es Salaam. Hali gani msikilizaji DSJ FM? Karibu katika taarifa ya habari inakuja kila siku. Jina langu ni Awadhi Omar Kaniki, nitakusomea habari za kitaifa na za kimataifa, lakini kwanza ni muktasari wake. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA leo Ijumaa Oktoba inaanza usajili kwa watoa huduma binafsi wa magari ya maji taka. Na katika habari za kimataifa, mahakama moja nchini Ufaransa imemhukumu rais wa zamani Nicolas Sarkozy kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela baada ya kumkuta na hatia ya matumizi ya fedha za kampeni kinyume cha sheria. Habari kamili. Dar es Salaam. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA leo Ijumaa Oktoba inaanza usajili kwa watoa huduma binafsi wa magari ya maji taka. Hata hivyo, usajili huo unaenda sambamba na utoaji wa vibali vya uendeshaji wa shughuli katika jiji la Dar es Salaam. Aidha, meneja husika kwa umma wa mamlaka hiyo Evaristi Eliaro amesema lengo la usajili huo ni kuratibu huduma ya maji taka kupitia magari. Pia usajili huo unalenga kuhakikisha maji taka yote yanayonyonywa yanamwagwa kwenye mabwawa ya kutibu maji taka yanayomilikiwa na DAWASA. Kilimanjaro. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai amewaagiza wataalamu wa afya mkoani humo kupeleka huduma ya chanjo ya Uviko 19 kwenye maeneo yote ya ibada ili kuwawezesha wananchi wote kufikiwa na huduma hiyo. Aidha, mbali na hilo, amewataka watumishi wote wa umma kuonyesha mfano kwa jamii kwa kujitokeza kwa wingi kuchanja ili kutoa hamasa kwa wananchi na kuwawezesha wote kuhamasika na kuona umuhimu wa kupata chanjo. Hata hivyo, maagizo mengi aliyotoa Kagaigai ni kueleza wilaya.
Hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa DSFM. Msomaji wako ni mimi Fatma Suleiman. Kwanza ni muhtasari wake. Rais Samia Suluhu Hassan aandaa mwongozo wa mashirika yasiyo ya serikali. Ridhiwani apokea vifaa tiba hospitali ya Chalinze. Marekani kuwekwa vikwazo dhidi ya Ethiopia. Tume ya Umoja wa Mataifa kuhusu Syria yasema bado hakuna usalama Syria. Habari kamili. Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali inaandaa kitini ambacho kitatoa mwongozo wa jinsi ya mashirika yasiyo ya kiserikali yatakavyonufaika na misamaha ya kodi iliyopo kwa mujibu wa sheria.
Rais Samia amesema hayo leo Alhamisi Septemba 30 mwaka huu jijini Dodoma wakati wa mkutano mkuu wa Baraza la Taifa mashirika yasiyo ya kiserikali na Kongo iliyozikutanisha NCOs zote zinazofanya kazi hapa nchini. Kauli hiyo ya Rais Samia Suluhu Hassan imetokana na maombi yaliyotolewa na mwenyekiti wa NaCONGO Dr. Lilian Badi wakati akiwasilisha risala yake ya Rais Samia kwa kueleza changamoto mbalimbali zilizowakabili mashirika yasiyo ya kiserikali. Pwani. Mbunge wa Chalinze mkoani Pwani Ridhiwani Kikwete amepongeza hatua ya serikali kutekeleza ahadi kuboresha huduma za matibabu katika hospitali ya wilaya ya Chalinze. Kauli hiyo ya Ridhiwani imekutana na serikali kukabidhi vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 480 vikiwemo mashine ya mionzi, jokofu la kuhifadhia maiti, mashine za kupimia damu na vifaa vingine mbalimbali. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. London. Marekani leo imefungua njia ya kuwekwa kwa vikwazo dhidi ya wahusika wa mzozo katika eneo la kaskazini mwa Ethiopia ambapo maelfu ya watu wameuawa na mamilioni kuhitaji.
Habari msikilizaji, na karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa DSFM inayoletwa kwako nami Lucy Yohana, na kwanza ni muhtasari wake. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA leo Ijumaa Oktoba inaanza usajili kwa kutoa huduma binafsi ya magari ya maji taka. Na katika habari za kimataifa, mahakama moja nchini Ufaransa imemhukumu rais wa zamani Nicolas Sarkozy kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela baada ya kumkuta na hatia ya matumizi ya fedha za kampeni kinyume cha sheria. Habari kamili. Dar es Salaam. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA leo Ijumaa Oktoba inaanza usajili kwa watoa huduma binafsi magari ya maji taka. Hata hivyo, usajili huo unaenda sambamba na utoaji wa vibali vya uendeshaji wa shughuli katika jiji la Dar es Salaam. Aidha, meneja uhusiano wa umma kwa mamlaka hiyo Everlasting Lyaro amesema lengo la usajili huo ni kuratibu huduma ya maji taka kupitia magari. Pia usajili huo unalenga kuhakikisha maji taka yote yananyonywa yanamwagwa kwenye mabwawa ya kutibu maji taka yanayomilikiwa na DAWASA. Kilimanjaro. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai amewaagiza wataalamu wa afya mkoani humo kupelekea huduma ya chanjo ya Uviko 19 kwenye maeneo yote ya ibada ili kuwezesha wananchi wote kufikiwa na huduma hiyo. Aidha, mbali na hilo, amewataka watumishi wote wa umma kuonyesha mfano kwa jamii kwa kujitokeza kwa wingi kuchanja ili kutoa hamasa kwa wananchi na kuwezesha wote kuhamasika na kuona umuhimu wa kupata chanjo. Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amesisitiza kuwa wale wote ambao watabainika kufanya mzaha kuhusiana na chanjo hiyo wachukuliwe hatua kama wahujumu wa afya za Watanzania. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa DSFM. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Paris. Mahakama moja nchini Ufaransa imemhukumu rais wa zamani Nicolas Sarkozy kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela baada ya kumkuta na hatia ya matumizi ya fedha za kampeni kinyume cha sheria wakati wa kampeni ya mwaka 2012. Aidha, waendesha mashtaka wamesema Sarkozy alitumia karibu mara mbili ya kiwango kilichoruhusiwa kwa mujibu wa sheria ya Ufaransa katika uchaguzi ambao hasimu wake Franco Hollande aliweza kushinda. Hata hivyo, Sarkozy ambaye aliongoza Ufaransa kuanzia mwaka 2007 mpaka 2012 amekataa kufanya kosa hilo, na wakili wake amesema atakata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama. Pia mahakama imesema kuwa anaweza kutumikia kifungo chake nyumbani huku akivaa bangili la electronic. Nairobi. Wajumbe wa halmashauri kuu ya chama cha KANU nchini Nairobi wamemuidhinisha Gideon Moi kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2022. Akizungumza, Moi ameeleza kuwa iwapo atapata ridhaa ya raia wa Kenya kwenye uchaguzi ujao, ataongoza serikali inayojumuisha wote na vilevile kupambana na ufisadi. Aidha, Kongamano hilo la kitaifa la wajumbe limemuidhinisha seneta huyo wa jimbo la Baringo kuwa mgombea urais kumrithi Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Pia Moi ni mwenyekiti wa chama cha KANU ambacho ndicho chama kilichotwaa madaraka kutoka mikononi mwa wakoloni na kuwa chama cha kwanza baada ya Kenya kupata uhuru. Na kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari,
Washiriki wangu sasa.
Ndio njia nzuri ya kujifunza.
Basi sawa, haina shida.
Mevumba, Tigray kinaendelea kitu gani sasa hivi?
Tigray hakuna kitu kinachoendelea zaidi. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mashambulizi, maandamano.
Ali, karibu. Waziri wa masuala ya kigeni wa Urusi. Na chukua mic.
Naam.
Usikiliza.
Kidogo limenitoka jina lake.
Basi mimi nawaambia hivyo kwa sababu mtu ambaye anafanya news anatakiwa awe anafuatilia hizo taarifa kwa undani zaidi, sio tu kucopy script na kuiandika na kuisoma, lakini pia awe anafahamu hizo taarifa zinatoka wapi na usahihi wake upoje. Hiki ni kipimo halisi cha kwamba amechukua taarifa huku kaipaste hapa kaja kutusomea. Hongera sana kwa hilo. Lucy, muda mrefu sana nakuambia kuhusu L na R, matamshi bado yanakupa tabu na unafahamu hilo, kwa hiyo nitakuwa sijakuonea. Kanik, unafahamu ulipotoka na ulipo na unapoelekea. Mimi sitaki kuzungumza sana, lakini nafikiri unafahamu kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Fatma, mbona unalia? Wamekwambia unaweza kutangaza habari? Yes?
Ndio.
Sawa. Sasa kama unaweza kutangaza habari, ujifunze pia na kutumia vifaa vya studio, kwa sababu habari unafanya wewe peke yako studio. Umetupa tabu, umetumia akili nyingi sana kuandaa kitu, lakini pia umeshindwa kutumia akili ndogo kukiwasilisha kwetu. Hapo makosa ndio yanapoanzia, na pengine unaweza ukajilaumu kwamba imekuwaje siku ya mwisho. Alafu kwa kumalizia, sidhani hapo kama kuna generator, lakini naona kila mtu akikaa kuna style fulani mnayo. Bila shaka mnaweza mkawa mnaweza kufanya vizuri zaidi, lakini sijajua kwenye mic hapo kuna kitu gani. Mnaweza mkawa watangazaji wazuri, lakini mmetupa tabu leo. Sidhani kama tuna mshindi. By the way, hongera kwa kushiriki.
Habari za jioni. Mimi nina machache pia kati ya mengi, ila kitu kikubwa nadhani ni kuna mtu mmoja ambaye ameniangusha kwenye time management, amepigiwa alarm kabla hajamaliza kufanya yake. Ali Salum, nikianza na wewe, kuna vitu ambavyo nimeviandika, nadhani ukivichukua hivi vitakusaidia. Kwanza kabisa katika matamshi ya maneno, pronunciation, kwenye zile principle 7 za kusoma habari, tuna kitu kinaitwa pronunciation yenyewe. Maana yake ni namna ambavyo unalitamka neno zima zima. Kwenye maneno kama mahojiano, neno kama mahojiano ulisema si mahojiano, yani ukalimeza ndani. Sijajua ilikuwa ni unaweka mbwembwe ama ni vipi. Lakini pia una shida ya R na L. Tukibaki kwenye pronunciation tunasema warsha sio warsha, alafu ni barozi sio kama ambavyo wewe umetamka. Vile vile pause, unasoma habari ukiwa unanatanata, unasimama simama, kitu ambacho kinafanya tupoteze maana halisi ya kitu ambacho unakizungumza. Alafu kukuwa na insert yoyote katika habari yako, nadhani ni vitu vya kufanyia kazi pia. Omar Wad Kaniki, pause kama Ali Salum, lakini vile vile una punch sana brother. Yani unaweka punch mpaka kwenye maneno ya kawaida, baadhi tu inatamkwa baadhi, bahati, yani una mikazo fulani hivi, unakuwa na over punch kwenye Maneno yote tunaweka panchi katika nomino kwenye majina ya vitu, miji, watu na kadhalika, lakini sio hata microphone nasema microphone, yani kama usukuma fulani hivi ndani yake. Lakini kitu kingine pia, aidha maana yake ni mbali na hilo au tofauti na hili. Sawa sawa. Ukisema aidha alafu ukasema mbali na hilo, maana yake umesema aidha aidha, au umesema mbali na hilo mbali na hilo, umerudia neno moja mara mbili. Lazima tuzingatie hapo, kuna maneno ambayo yanafanana maana. Kwa hiyo unasema aidha aidha, au unasema mbali na hilo, sio unasema aidha mbali na hilo, unatuchanganyia mambo. Ispan pia uwezo wa kusoma maneno mawili matatu ya mbele kabla haujafika, ndio maana ulikuwa unanasa sehemu nyingine, au zile pause za kunasanasa zinakuwa nyingi. Nevumba Abubakar, pause pia hilo ni tatizo ambalo nadhani ni common, kila mmoja analo. Jaribuni kusoma, yani mkiwa mnasoma habari malizeni, kamilisheni maana kabla hamjapumzika. Sio rais wa Jamhuri ya Muungano umepumzika, wa Tanzania Samia Suluhu umepumzika, Hassan amefanya hivi umepumzika. Kamilisha maana then ndio unaweka pause. Nevumba Abubakar pia inabidi uanze kutuambia maana halisi ya taasisi kabla hujatuambia kifupi. Kwa mfano, ukitaka kuzungumzia shirika la umeme Tanzania, unasema shirika la umeme Tanzania TANESCO, sio TANESCO shirika la umeme Tanzania. Kuna NGOS, maana yake ni non government organization, taasisi binafsi au taasisi zisizo za kiserikali. Sawa sawa. Umeanza kutuambia NGO, NGO, then ndio ukaja ukatuambia taasisi za kiserikali. Fanyia kazi hilo, lakini pia usiwe una rise katikati ya paragraph kwenye habari moja. Tuna rise mwanzoni, ukija kwenye habari nyingine ndio una rise tena, kumualert msikilizaji kwamba umekuja kwenye habari nyingine. Kitu kingine pia hatutamki 72, 83, 72. Tamka neno zima lisikike. Kuna wengine ni wazee hawana uwezo wa kusikia haraka kama wewe unavyodhani. Sema 72, sio 72. Nadhani tuko sawa hapo. Fatma Suleiman, hatuna habari, tuna habari, habari, habari. Nadhani labda kwa sababu ya rafudhi na huko ambako unatoka. Vile vile inatamkwa NGO, Non Government Organization. Wewe umesema NCO. Sijui ulikuwa unamaanisha nini au ndio wengi ambalo ulipata baada ya kuona unashindwa kufanya production nzuri. Lakini vile vile ispan, kuwa na uwezo wa kutazama maneno ambayo yanafuata mbele. Hiyo ndio maana una scratch mara nyingi wakati unasoma habari, lakini una pause pia, una nasanasa. Ni tatizo ambalo liko common. Lucy Yohana, pronunciation imekuwekea X kubwa, yani kosa kubwa, unachanganya R na L. Nadhani Florian mlishakutana, anajua kama una changamoto hiyo, ameshazungumzia. Lakini pia una pause ambazo zinasababishwa na ispan, una nasanasa na kusubiri subiri sana, kwa sababu unakuwa na upungufu wa kutambua maneno ambayo yanafuata mbele. By the way, mmejitahidi, tusubiri tu kuona maajabu ya Mungu, nani ambaye ataibuka mshindi. Ila niwaambie tu kwamba kuanzia namba 1 mpaka namba 5 nyote ni washindi. Wote mnajua tulikotoka. Tumeanza na watu kibao, tumepunguzana robo finali, nusu finali, this time around imebakia watu 5. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mtu asivunjike moyo, na kushindwa mashindano sio kwamba ndio hujui au ndio utakuwa ufanikiwe katika maisha ya uandishi wa habari. Kwa hiyo kila mmoja awe na amani, yeyote anaweza akawa mshindi na yeyote pia anaweza asiwe mshindi. Kila la heri.
DSJ Broadcasting Competition 2021. Tambua kipaji chako, zingatia maadili yako.